Moja ya suala kubwa ambalo sasa hivi limeonekana kuchukua nafasi kwenye vichwa vya habari ni lile tukio ambalo alilifanyaga Diamond Platinumz ambalo limezidi kutengeneza hasira kubwa sana miongoni mwa wapenzi wa mziki wa Bongo Flava, especially kutokea pale nchini Burundi, baada ya kile ambacho Diamond Platinumz alichokisemaga kama kauli yenye utata na ya kudharau mziki wa Burundi. Kupitia interview ambayo alikuwa anafanyiwa msanii Ibra pale nchini Burundi, mmoja wa watangazaji waliweza kumuuliza Ibra kuhusiana na swali ambalo lilimfanya watangazaji hao wakaonyesha hisia mseto juu ya kile ambacho wako nacho moyoni ambacho Diamond Platinumz kwa upande wao wanadhani kwamba aliwafanyia na ilionekana kama ni dharau na ni chuki pia kwa upande fulani. Nitakuwekea hapa usikilize kile ambacho aliweza kuulizwa Ibra na jinsi ambavyo waliweza kusema kuhusiana na issue zima ya Diamond Platinumz, alafu utakuja kuniachia maoni yako. Ila muhimu zaidi naomba nikukumbushe kuna story nyingi sana nitakuwa nakusogezea hapa hapa on time. Kwa hiyo cha kufanya, tumia sekunde moja, bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kuhusiana na hiki ambacho mimi naenda kushare naye hapa kuhusiana na Diamond Platinumz. Uniambie kwamba ni chuki au pengine kwamba Diamond Platinumz alikuwa sahihi. Naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Subscribe hapo chini, alafu sikiliza hiki ambacho kilizungumzwa wakati Ibra akiwa anafanya interview, kisha utaniachia comment yako. Enjoy.
Sasa nikasema ni nausikia mziki wa Burundi kwa sababu nishakutana na kina Sat-B kabla hata sijaja Burundi, wanakuja kwenye show Tanzania.
Lakini msanii kusema kwamba muziki wetu hauvuki Tanzania, lakini kama miaka 2005 na 6 alifanya kolabo na wasanii hapa Burundi. Hiyo si chuki hivi?
No, ni opinion ya mtu. Kwa sababu mziki una asili ya ushabiki. Labda yeye hawasikilizi. Kwa akiongea hivyo ni anamaanisha kwa upande wake yeye. Yeah.
Kwa upande wako, muziki wa Burundi mwaka 2022 ulikoje?
Yeah.
Hapa Burundi tulikuwa fresh, Tanzania kweli.
Ndio maana nasema inawezekana yeye na ufuatiliaji wake, lakini kwa mimi nilikuwa naona wasanii tofauti tofauti na mziki haujaanza kusikika leo, mziki uko muda mrefu. Yeah.
2022 kuna msanii wa Tanzania mkubwa ambao anaiongoza Tanzania kimziki, Diamond Platinumz. Aliongea kwamba mziki wa Burundi hauvuki mpaka kuingia Tanzania. Ilikuwa mwaka 2022.
Yeah.
Ibra alikuwa msanii mkubwa pale Tanzania. Je, ilikuwa kweli kama mziki wa Burundi hakuingia Tanzania? Ni video ambayo ilisambaa sana na Tanzania.
Na imetuuma sababu ngoma zingine zinasikizwa hapa.
Imetuuma sana. Je, si hapa tunatumika na nguvu zetu zote, lakini msanii anakuja anakuambia mziki wote hauvuki Tanzania.
Alafu yeye ashafanya show nyingi sana hapa anapeleka vizuri.
Kivipi? Hapa Burundi. Tena ana wasanii wengi hapa Burundi amefanya nao kazi.
Ujue kwenye swala la kuzungumzia kitu, kila binadamu huwa anakuwaga na opinion yake.